A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema istighathatu minal makrub, kuomba msaada, kuomba wokozi wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutokana na shida iliyokufika katika maisha yako. Yani unapokuwa na tatizo umetatizika kweli kweli, basi biidhnillahi tabaraka wa taala na kufikishia hili ikiwa kama ni zawadi yangu ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala naye kajalia iwe kifuani mwangu, basi nami nakufikishia wewe, kaitumie kwa idhini yake azza wa jalla. Kwanza inatakiwa uchukue udhu wako vizuri kama udhu mwingine wote unaochukua. Baada ya kuchukua udhu wako, nenda katika mswala wako, hakikisha sehemu ile ni safi ya kusalia na nguo zako na mwili wako ukiwa safi yani. Baada ya kisha ndio uchukue udhu uingie katika mswala wako. Katika mswala ule inatakiwa uswali rakaa nne, uswali rakaa nne, ambapo baada katika hizo rakaa nne utasoma Suratul Fatiha kwa maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Ikisha utakuja kusoma sura nyingine yoyote ile ambayo itakayokuwa ni karibu kwako au ni nyepesi kwako. Kwa hiyo na vikazi vile viwili vya tahiyatu ndogo na tahiyatu kubwa vitafanyika au kukamilisha raka nne. Baada ya raka nne hizo utainua mikono kwa kumuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na katika hili takuomba utumie maneno haya nitakayoyasema hapa. Jitahidi kuyakariri na mimi nitasema taratibu taratibu ili na wewe iwe kwako rahisi kuyanoti. Utasema ya Wadud, ya Wadud, ya Dhal Arshil Majid, ya Fa'alu lima yurid, as'aluka bi'izzatik alladhi la yudam wa mulkik alladhi la yuram wa binuri wajhika alladhi mala'a arkani arshik an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa an takfini sharra kadha wa kadha. Sasa hapa kadha wa kadha hapa manake mimi yani wewe ndio unatakiwa useme ile shida yako. Shida yangu ni shida fulani na kadha wa kadha hivi na hivi na hivi na hivi, kisha unamalizia ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, mara tatu hapo unaparudia. Kwa hiyo haya maneno unaweza ukarudia miraran, mara nyingi tu katika kuinua kwako mikono pale. Ya Wadud, ya Wadud, ya Dhal Arshil Majid, ya Fa'alu lima yurid, as'aluka bi'izzatika alladhi la yudam wa mulkika alladhi la yuram wa binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshik an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa an takfini sharra, matatizo yangu yaniondoke, mabalaa yote yanayosonga yaniondoke, shida zote zilizopo katika maisha yangu mimi na familia yangu, Mwenyezi Mungu tuondoshe. Ya Mughith. Sasa hapo nimejaribu tu kusema tu baadhi ya nia, lakini wewe unaweza kujua kinachokusumbua ni nini. Kisha ndo unamalizia ya Mughithu aghithni, Ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni salatul haja iliyokuwa kubwa kabisa na yenye majibu mazuri kabisa. Juriba mirara wa saha. Nimejaribu kuwapa huu utaratibu watu wengi sana waliokuwa na matatizo yao, na wallahi walinirejeshea mrejesho uliokuwa ni mzuri, na nikaonelea ni bora niufikishe katika halaiki ya watu na wao waende kupata na kufaidi nao inshallah. Mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunatibia kwa tiba za kisunna na tunaombea dua waja wa Allah. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, njoo, tiba tunazo na Mwenyezi Mungu atakuponya. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi na matatizo ya aina mbalimbali, njoo tutakufanyia dua na Mwenyezi Mungu atatujibia dua yetu. Inshallah tunasema minna dua wa minallahi alijaba. Sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko majibu yanakopatikana. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.